Kaongea kidogo kabla hujaingia kuchukua fomu, watu wanatamani wajue chochote.
Kwenda kwa katibu.
Safi. Afadhali hata
Shikamoo mama.
Baba wa mimi.
Shikamoo mama.
Marahaba jambo.
Jambo.
Hongera kwa kuja. Hongera.
Barikiwe mama.
Amina.
Lote tu moja kabla hujaingia kuchukua fomu.
Habari ya kwako kwanza mheshimiwa. Mheshimiwa Sabaya, habari ya kwako?
Tumepewa ruhusa pale. Tumepewa ruhusa. Nashukuru sana.
Jessica, mwambie mheshimiwa tuongee kidogo.
Odi katibu. Katibu, shikamoo. Shikamoo mama. Salama. Naam. Hatujambo. Salama kabisa. Nashukuru. Asante sana. Nashukuru.
Kuongea kabisa na kuchambua kuongea naye. Basi
Wenyewe wambea sana.
Mwambie mgombea azungumze.
Nashukuru, barikiwe sana.
Sana.
Amina.
Nakutakia kila la heri.
Amina.
Ibebe hiyo fomu.
Damu ya Yesu.
Ibebe hiyo fomu mheshimiwa.
Baada ya ukimya unawaambiaje wana Arumeru sasa leo
Umekaa kimya kwa muda mrefu mheshimiwa, neno lako ingalau.
Unaambiaje wananchi baada ya ukimya muda mrefu?
Lengai Ole Sabaya.
Ninamwachia Mungu afanye kazi yake. Ninamwachia Mungu afanye kazi yake.
Lakini ungetia neno kwa sababu umekaa kimya kwa muda mrefu.
Ni muda mrefu kidogo hujawahi kuonekana kwenye siasa.
Umekaa
Labda pengine mkuu, unaweza kaongea ulikuwa wapi au una nini cha kuzungumza?
Nimesema namwachia Mungu afanye kazi yake.
Okay.
Mbarikiwe sana.
Lakini ungesema lolote tu kwa sababu kwa kimwachia Mungu peke yake haitoshi.
Mchakato huu wa uchaguzi.
Ndio hilo nimeshasema.
Wana Arumeru wana hamu na wewe kujua nini ambacho kinaendelea.
Mchakato.
Wajue namwachia Mungu afanye kazi yake.
Kuna watu walisema kwamba huenda unaumwa ndio maana hujaamua kuchukua fomu mwaka huu. Kwa nini umechelewa kiasi hiki?
Basi Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa, ungetujibu ingalau neno, tusikie neno lako tu ingalau. Ukimya wako umezidi kwa muda mrefu mheshimiwa. Mheshimiwa Sabaya.
Sabaya, watu wanatamani kusikia neno moja kutoka kwako.
Mheshimiwa, unazungumziaje
Mheshimiwa Sabaya.
Basi
wenzako ambao
Kidogo kidogo.
Mungu awabariki sana.
wamejitokeza pia? Unaona kwamba
Mheshimiwa Sabaya.
Kuna changamoto yoyote ambayo umeiona hadi sasa hivi kwenye uchukuaji na urejeshaji wa fomu?
Mheshimiwa, kidogo tu mheshimiwa. Neno lako ingalau.
Kidogo sana mheshimiwa. Jessica, usitoe gari kwanza hadi tumalizane na mheshimiwa.
Mheshimiwa, neno lako tafadhali.
Neno lako lolote baada ya kuchukua fomu.
Nimesema namwachia Mungu afanye kazi yake.
Baada ya kuchukua
Sawa.
Mungu awabariki sana.
Lakini ukimya wako ulikuwa unamaanisha nini wa muda mrefu?
Ya kwamba namwachia Mungu afanye kazi yake.
Ni kweli ulikuwa unaumwa mheshimiwa?
Hatukuwahi kukuona ukizungumza chochote. Leo ndo mara ya kwanza umetokea hadharani kuzungumza mambo ya
Basi nawaomba basi nipite.
Mheshimiwa Sabaya, ni kazi ipi ambayo Mungu anataka ifanye?
kuchukua fomu.
Yaani ambayo unamwachia Mungu aifanye wakati fomu umechukua wewe kama mwanasiasa.
Mheshimiwa Sabaya.
Basi mbarikiwe sana.
Arumeru. Hivi ndivyo anavyoondoka Lengai Ole Sabaya, na ni hii muda mfupi baada ya kuchukua fomu ya kuwania nafasi.
Ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2025, mtanange majimboni, wana CCM comrade wameendelea kujitokeza kuchukua fomu katika majimbo mbalimbali kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera hiyo kuelekea uchaguzi wa 2025, uchaguzi mkuu. Katika jimbo la Arumeru Magharibi kwa siku ya leo, Lengai Ole Sabaya amefika hapa kwa ajili ya kuchukua fomu. Kama unavyoona, waandishi walikuwa ni wengi na kwa kiasi kikubwa tulitaka kupata neno lake hata moja la kipi ambacho kimemsukuma na kipi ataenda kukifanya ikiwa atapata ridhaa ya Chama cha Mapinduzi, lakini kipi ambacho kimempelekea kuamua kuja kwenye jimbo la Arumeru Magharibi. Niko na Alphonse Kusaga, yeye ni mwandishi wa Wananchi, miongoni mwa waandishi nguli hapa katika mkoa wa Arusha. Una lipi la kuzungumza juu ya hichi ambacho kimetokea leo katika jimbo hili la Arumeru?
Kikubwa tulikuwa tunatamani kumuona Sabaya akizungumza lolote kwa sababu amekaa kimya kwa muda mrefu. Na ndicho ambacho hata sisi waandishi tulikuwa tunatamani angalau kukisikia, kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi, mara anaumwa, mara limepata hili, mara limepata lile. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tangu litokee lile sekeseke na vitu kama hivyo, ndio kwa mara ya kwanza kumuona kwenye kamera, na sisi tulikuwa tunatamani azungumze, lakini kwa sababu ni mchakato ambao unaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, nadhani ndio mgombea, ndio mtiania peke yake ambaye amekuwa na ushawishi zaidi kulingana na hali namna ilivyokuwepo tangu mwanzo. Kwa hiyo tunasubiria, yeye amesema anamwachia Mungu, lakini sasa ametuacha njia panda. Anamwachia Mungu kwenye jambo gani? Kwa sababu hata ukimwachia Mungu manake wewe ukisema unamwachia Mungu, sasa hii kumwachia Mungu hatujapata majibu, ndio maana tulikuwa tunamshinikiza ingalau atuambie nini ambacho anajisikiaje, maoni yake ni yapi, tofauti na vile tulivyokuwa tunatarajia.
Labda umesema hapa na ushawishi wa kipekee, una ushawishi mkubwa. Unapozungumzia ushawishi unamaanisha nini?
Sabaya alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai.
Sabaya alikuwa diwani wa kata ya Sambasha hapa hapa katika mkoa huu wa Arusha.
Hapa hapa katika halmashauri.
Sabaya aliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa wa Arusha, na ni mtu ambaye hata akiwa jukwani kuna namna fulani ambavyo unatamani kumsikiliza, unapata ladha zaidi kwa maneno ambayo anayasema na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani tumsikie sasa hapa, bwana, ingalau umechukua fomu sasa, hali ikoje, mchakato umeondaje na vitu kama hivyo.
Hadi sasa katika jimbo hili la Arumeru Magharibi zaidi ya wagombea 20 huenda wamechukua fomu. Lakini kwa nini Sabaya imeonekana kama waandishi ndo wanataka habari yake, watu wengine ni kama haifahamiki kama wamechukua? Kwa nini kwake waandishi mmeweka kambi hapa? Kitu gani ambacho kimepelekea? Najitoa mimi ili nipate nafasi ya kukuuliza wewe kwamba waandishi wa vyombo tofauti tofauti huenda katika ukanda huu wa kaskazini ikawa ni habari ambayo imewahusisha waandishi wa habari kutoka katika kila chombo cha nchi hii. Hii ina maana gani kwenu kwenye uunga wa habari?
Kwanza, kazi ya habari ni kuhakikisha unaitoa hiyo habari ambayo kila mtu anatamani kuisikia. Hauwezi ukatoa habari ambayo watu wakiangalia hivi kama vile hawatamani kuisikia. Kila mtu alikuwa anatamani kusikia Sabaya yuko wapi. Na kulingana na ushawishi wake, kwanza Sabaya ni content. Yani hiyo ndio kitu cha kwanza.
Ni maudhui, anauza story.
Kwa sisi watu yani anauza taarifa. Hata ukiiweka watu wanatamani kusikia zaidi kulingana na yale ambayo yamejitokeza. Tofauti na watiania wengine ambao wamejitokeza hapa, ni kweli wamekuja, lakini wengine ukitajua jina lake ndio kwanza unalisikia hapo kwamba umelisikia wapi. Lakini Sabaya sio jina geni. Sio jina geni kulingana na namna yake ya siasa anavyofanya. Kwanza ni kijana mdogo kwa umri wake, amefanya mambo mengi kwa nyakati tofauti tofauti, na sisi tumekuwa mashahidi pindi ambavyo hata ukienda kwenye taarifa yake, kwenye stori zake, ukitoa unahisi kama hata watu wanatamani zaidi kusikia kile ambacho anakisema.
Na nafasi yake sasa huku katika jimbo hili la Arumeru ikoje? Kwa sababu kuna watu wanasema wanaamini kwamba labda ameshapoteza mvuto, sio kiongozi ambaye watu wanahitaji tena kumuona katika jukwaa la kisiasa.
Tathmini gani ambayo inaweka kwamba huyu anafaa, huyu hafai? Wenye kuamua si wananchi, lakini si unaangalia yule mtu ambaye anakubalika zaidi. Lakini pamoja na mambo mengine, nimeshakwambia mwanzo kwamba Sabaya sio mtu mgeni katika masuala haya ya kisiasa, na hawa watu wengine ambao wamechukua fomu, hiyo michakato ndani ya chama itafanyika. Lakini ukisema kwamba huyu mtu hana ushawishi, umeenda mtaani ukafanya tathmini, kila mtu akakwambia huyu hana ushawishi, hana ushawishi.
Wewe umeenda kufanya tathmini ya Sabaya, umeenda mtaani wewe, wanasemaje?
Mtaani ndio wanasema kwamba Sabaya kwa sasa huenda ndio kiongozi ambaye wanatamani zaidi kumsikia. Mimi jimbo la Arumeru Magharibi hapa, mwanzo kabla ya mbunge ambaye amemaliza muda wake sasa, alikuwepo anaitwa Gibson Meseyeki, alikuwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapo ndio kipindi kile siasa sasa zinaendelea, na mimi ndio naingia kwenye, najikita kwenye uandishi zaidi. Akaja bwana Noah Lemdi Saputu. Noah Lemdi Saputu alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha DC hapa, lakini alikuja akaunga juhudi. Kipindi kile nilimuuliza swali moja, unajisikiaje? Hauoni kama yani umeokota dodo chini ya mnazi? Akasema hapana, ni uwezo wangu. Lakini tunaliangalia hili, je, kwenye mchakato huu ambao unaendelea sasa hivi kuna wale wana CCM ambao kindakindaki, yani wale ambao malezi yao yameanzia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sabaya ataingia kwenye hiyo nani. Ukitaja kina wale kina Severe wamelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, yani hana historia ya kutoka na kurudi, na ndio maana sasa hivi watu wanaangalia zaidi hayo majina ambayo kama kina Sabaya hawa ambao walikuwepo ndani, kwamba na wao hawa wataonekanaje. Halafu pia wananchi, licha kwamba chama kinafanya mchakato, lakini wananchi sasa ndio waamue kwamba ni Sabaya, ni nani ama ni mtu mwingine. Kwa hiyo dakika 90 za kipenga hiki cha mjadala wa haya majina, nani awe nani asiwe, wataamua wao. Lakini wanachokitaka waangalie na tathmini yao pia kwa wananchi, wanataka mtu wa namna gani. Kwanza anahitajika kiongozi anayefikika. Sasa hivi watu wengi ni vijana, yani wengi mtaani wenye hali duni ya maisha ni vijana. Lakini pamoja na hayo pia Sabaya ni kijana, huenda akipata hiyo fursa naye anaweza akazungumzia masuala ya vijana zaidi, kwa sababu hata yeye pia amepitia kwenye mchakato wa ujana. Kwa hiyo tunatarajia mengi, si rahisi kama hivi ambavyo tunadhani, lakini naamini kwamba katika mchakato ambao utakuwa mgumu zaidi ni wa hapa Arumeru Magharibi. Baada ya Sabaya sasa kuingiza jina lake, sasa utaamua nani ni nani aweze Kuchukua nafasi.
Ni kama joto limeongezeka
Joto limeongezeka zaidi, yani ameongeza. Yani tulikuwa tunachukulia uchaguzi ndani ya chama kama rahisi Arumeru Magharibi.
kama rahisi hapo.
Ni kama kule kulivyo kwa Nassari. Yani alivyoingia Nassari, ule ushawishi zaidi umeongezeka. Kwa hiyo hapa tunatarajia kule yuko Makonda na Gambo, hapa yuko Sabaya na watu hawa wengine, kule yuko Nassari na John D pale. Kwa hiyo ni
Kwa hiyo katika majimbo yote umeyataja, umemtaja mtu mmoja na watu wengine kwa majina yao, lakini hapa ni kama umemkosa sababu umshirikisha na nani?
hapa ninakosa kwa sababu yule ambaye pia ana jina ambalo naye kwa nafasi yake alipopewa alithubutu, tunamkosa. Yupo Noah hapa, yupo Noah, lakini huenda labda 50-50 zitaamua.
Lakini nafasi yake ukimlinganisha na Sabaya.
Hapana, hapana, kwa sababu historia hizi zinajieleza.
Haya bana, wewe ulishasema kwamba ameokota dodo chini ya nazi, hawezi ukawa na komenti nzuri. Tumemjadili kidogo Lengai Ole Sabaya kwa sababu kubwa mbili. Kwanza hajazungumza, kwa hiyo ilibidi tumpe nafasi mtu mwingine wa kuweza kuchambua kidogo, lakini pia ndo mtu pekee ambaye tupata nafasi ya kushuhudia akichukua na kurejesha fomu hapa, ukiacha mwanadada Esther Molel ambaye pia naye alikuja hapa katika jimbo hili la Arumeru Magharibi. Lakini kuna wagombea zaidi ya 20 tumeelezwa hapa, kama wote watarejesha fomu, kama wengine hawatarejesha huenda idadi ikapungua, lakini Lengai Ole Sabaya anaweza kuwa ndiye mgombea wa mwisho kwa sababu ndo siku ya mwisho leo hii, amini siku ya mwisho kuelekea siku ya mwisho kabisa ya kurejesha fomu ambaye amefika hapa. Na Lengai Ole Sabaya kihistoria inaelezwa kwamba siasa zake alizianza kuanzia akiwa shule. Alishawahi kuwa rais wa kwanza chuo cha St. John Dodoma, pia akawa mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa wa Arusha kabla ya kuwa diwani wa kata ya Sambasha katika uchaguzi wa mwaka 2015 ambao jimbo hili la Arumeru Magharibi kulikuwa kuna madiwani wawili tu wanatokana na Chama cha Mapinduzi, wakati kata zaidi ya 27 kwa maana 25 zote zilikuwa na madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Lakini pia alishakuwa mkuu wa wilaya ya Hai, na sasa anarudi Arumeru Magharibi ambako ndipo ambapo siasa zake zilianzia. Ndio maana huenda imekuwa na mvuto, na kuanzia asubuhi hapa waandishi walikuwa wameweka kambi wakivizia, kwa sababu waliamini asipochukua leo labda atachukua siku ya kesho. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, lakini kikubwa zaidi bado tunamuona Jessica yuko pamoja na Sabaya. Huenda tunaendelea kupata funzo jingine kwa akina mama la namna ya kuamini na kusimama na yule ambaye unampenda wakati wote. Kwa heri.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.